Nilikuwa nawaambia wainjilisti jana, nawaambia si mmeenda huko Viziwi wamesikia, ndiyo mchungaji. Vipofu wameona, Nikawaambia hiyo Mungu anawapa kionjo. Sasa kinachokuja kitawafanya hata na nyie pia kuamini iwe shida kwamba bana, mtaingia kwenye nyumba mtamkuta mtu alipata ajali amekatwa mkono. Ile unabandika mkono, Baba Mungu katika jina la Yesu, unaota mkono mwingine. Hapo ndipo utakapoimba Bwana Mungu nashangaa kabisa. Mtamkuta mzee karibuni meno yashagaisha yote. Kwa jina la Yesu, meno mapya. Jiandae kushangazwa. Sitaki Mungu wa kawaida, nataka Mungu wa maajabu. Wangapi unamtaka huyu Mungu wa maajabu? Biblia inasema yeye ndiye Mungu aliyeamuru nuru kutoka gizani. Nuru! Hebu jiulize jamani, nuru na giza huwa wanachanganyika? Na wakikutana mtaani nani anakimbia? Lakini Mungu akalichukua giza afu akaamuru nuru, toka ndani ya giza. Giza linawezaje kuificha nuru? Ndiye Mungu tuliye naye. Watu wa Mungu, kuanzia leo tarajia makubwa. Kuanzia leo tarajia Mungu akushangaze. Kuanzia leo unapotembea juu, anga lako liko salama, kushoto na kulia uko salama kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tamka kile ambacho unataka kuona kinafanyika, hata kama ni nje ya akili za kibinadamu na kisayansi zinakataa. Tamka. Mawe ya mvua kubeba moto, giza kutoa nuru, moto kulamba maji. Moto ukiwaka watu wa fire wanakuja na maji, lakini moto wa Mungu unasema nilikuwa na kiu, unalamba maji. Kuna kitu gani ni kama hakiwezekaniki kwenye maisha yako? Mchana wa leo ninaiachilia neema ya Mungu juu yako kikawezekane kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kitu gani ambacho kimeshindikana hakitoki, kinaenda kutoka kwa jina la Yesu aliye hai? Kile kisichobadilika kikabadilike kwa jina la Yesu. Maeneo ambako matumaini yaliondoka yarudi kwa jina la Yesu. Mungu akuinue tena kwa utukufu wake.